Kufunguliwa. Sante Bwana kwa ajili ya programu hii ambayo umeiweka katikati yetu, kuomba kwa ajili ya taifa la Israeli, kuomba kwa ajili ya Waafrika, kuomba kwa ajili ya Waashuru. Ninaomba Bwana mkono wako tena ukaweze kuyadhihirisha yale yaliyofichika mahala pasiri, lakini zaidi ya yote Bwana tupe mzigo ndani ya mioyo yetu, ili kwamba tunapoomba tujue tunachofanya kwa ajili yako. Ninaomba Roho Mtakatifu endelea kutufunulia ili kwamba tuweze kujua kwa uwazi zaidi kile ambacho tunapaswa kufanya kwa ajili ya maombi haya ambayo yatachukua takribani majuma 53 ya mwaka 2023. Ninaomba Bwana kwa mkono wako na kwa rehema zako ukatukirimie baraka zako pindi tutakapoomba, kwa sababu hakuna aliyembariki mbarikiwa na akabaki kama jinsi alivyo. Tutakapoenda kuinua Israeli mbele zako Bwana, tutakapoomba kwa kuja kuomba kwa ajili ya Israeli mbele zako Bwana, umesema utakapoibariki Israeli nawe utabarikiwa. Ninaomba Bwana umsaidie kila mmoja kushiriki zile baraka za kiungu ambazo wewe umeziachilia katika taifa la Israeli na kwa watu wako Israeli. Asante Bwana kwa sababu tumejiungamanisha na pendo lako, tumejiungamanisha na baraka zako, tumejiungamanisha na ulinzi wako, tumejiungamanisha na feva yako, tumejiungamanisha na kibali chako. Ninaomba Bwana kila atakayeomba akapate kibali, akapate kibali kwenye mji anaokaa, akapate kibali kwenye biashara anayofanya, akapate kibali kwenye madhabahu anayohudumu, akapate kibali kazini anakofanyia kazi, akapate kibali pale mtaani anapoishi, apate kibali kila mahala. Maana imeandikwa ile mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Ninaomba Bwana kwa neema yako sasa, achilia kibali, achilia nguvu, achilia uwezo, ili tukakubalike mbele zako, lakini mbele za wanadamu pia, katika jina la Yesu Kristo. Ukawe ni mwaka wa kuinuliwa kwetu, ukawe ni mwaka wa kufanikiwa kwetu, ukawe ni mwaka wa kuyaona yale ambayo macho yetu yalitamani kuyaona na hawakuyaona. Ukawe mwaka ambayo yale masikio yalitamani kusikia hayakusikia tukayasikie, Bwana. Yale ambayo hayakuingia katika moyo wa mwanadamu yakaingia katika mioyo yetu Bwana. Ninaomba neema yako Bwana hata kwa ajili ya wale ambao hawajafika mahali hapa kwa namna moja au nyingine Bwana, ambao wanampenda Bwana, wana kiu na shauku kuona ya kwamba Mungu unafanya kitu katikati ya watu wako. Ninaomba Bwana rehema zako, ninaomba Bwana huruma zako, ninaomba Bwana upendeleo wako, ninaomba Bwana kibali chako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Gusa uchumi wa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Ondoa magonjwa katika miili yao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wakakutanishwe na uzima wao, wakakutanishwe na baraka zao, wakakutanishwe na upenyo wao, wakakutanishwe na baraka zao katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu ya kibali na neema yako katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda zaidi Roho Mtakatifu mwaka huu 2023. Nenda nasi, tembea nasi, utushushe kwa mkono wako. Tunakuadhimisha na kuliinua jina lako. Wewe ni msaidizi tuliopewa na Baba. Utufundishe, utuonyeshe njia tutakayoiendea, tufundishe mapenzi yako, tutuelekeze lipi la kufanya kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na lipi si la kufanya. Tukumbushe yale ambayo ulisema nasi zamani lakini tukayasahau, tukumbushe tena. Usichoke kutukumbusha, usichoke kutukumbusha, usichoke kusema nasi, usichoke kutuwezesha, maana bila wewe hatuwezi kufanya neno lolote. Tunahitaji nguvu zako na msaada wako tena katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya jioni hii Bwana ambayo umeitenga kwa ajili yetu. Sante kwa neema yako Bwana, mjalie kila mmoja kufunga na kutafuta uso wako, maana imeandikwa mtakeni Bwana nguvu zake, nasi tunakutafuta uso e Bwana, tukupate Mungu wa utukufu. Tunakuhitaji malaika wa uso wa Bwana, tembea nasi, gusa maisha yetu, tubadilishe katika kizazi chetu, ili tuone tofauti, tuone tofauti iliyopo kati yako wewe tukiwa na wewe na tusipokuwa nawe, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na lihimidi jina lako na kulitukuza, ni katika jina la Yesu Kristo tunakuinua na kukuadhimisha Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Basi naomba tukae kwenye viti vyetu kwa dakika chache. Nataka niweke maneno ya utangulizi na Kupata picha ya kule tunakokwenda au lile ambalo tunategemea au tumeanza kuliendea. Ujumbe wangu ambao nataka kuzungumza na wewe, nionyeshe njia zako. Ni kweli tunatamani sana, wakati mwingine tunatamani vitu fulani fulani, labda tunatamani kuona tumeinuliwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, au tunatamani kuona maisha yetu yameguswa, kwa maana ya kwamba katika miili yetu kunakuwa kuna changamoto mbalimbali za ugonjwa au tu kuto kujisikia vizuri, kwa sababu mwili una mekanizmu yake. Na wakati mwingine pia tunatamani kuona tunapiga hatua kwenye mambo tunayofanya, labda kazini, kwenye biashara na mambo mbalimbali. Hata na sisi pia watu wa madhabahuni huwa tunatamani kuona kuna kitu kipya ambacho kinatokea kwa watu, lakini pia kuona kwamba kuna maongezeko ya watu, na usipoviona wakati mwingine unajisikia moyo unashuka chini na hata imani inaingia kwenye kujaribiwa. Na watu wengi sana ukiangalia kwa nini maisha yao yameharibika, ni kwa sababu ya kukaa kwenye matatizo kwa muda mrefu au kukaa mahala pamoja kwa muda mrefu, na anajaribu kuwaza kwamba yamkini labda kuna vitu hajatakiwa hajafanya, kwa hiyo avitafute avifanye. Na unapoamua kuchukua hatua kufanya kitu na usijue njia za Bwana, ni jambo la hatari sana. Na leo nataka tuangalie kwa undani kidogo kwa habari ya njia za Bwana, lakini ujumbe wetu nionyeshe njia zako. Tunatamani 2023 Mungu atuonyeshe njia zake. Tunatamani hivyo. Tunaposema njia, lazima ufahamu kuna njia za aina mbili au kuna njia za aina tatu. Kwanza, kuna njia za kibinadamu. Kuna njia za kibinadamu, lakini pia kuna njia za mauti au njia za uharibifu, lakini pia kuna njia za Mungu. Ziko njia za Mungu. Hizi zinazoitwa njia za wanadamu ni nini? Wakati unasubiri neno la Mungu, unasubiri ujumbe au maelekezo, huwezi kukaa tu ukawa umesubiri, lakini kuna kitu lazima utakuwa unafanya. Hicho kitu ambacho unakuwa unakifanya sio kwamba Mungu amekuambia, hapana. Sio kwamba umeota ndoto, hapana. Ni kwa sababu ni mfumo wa kidunia kwamba lazima mtu mwenye akili timamu awe anafanya hiki na hiki na hiki na kile. Lakini ni beta zaidi kuzijua njia za Bwana au kujua kile ambacho Mungu anataka ufanye. Kwa mfano, Yesu alipokuja duniani alikuja kwa ajili ya purpose, kwa ajili ya makusudi maalum, na kusudi lake ilikuwa ni kuokoa watu na dhambi zao. Na ili afikie kwenye lengo lake ilikuwa lazima aanze mahala fulani. Tunaona cha kwanza alibatizwa, cha pili tunaona alijazwa Roho Mtakatifu, cha tatu tunaona alichagua wanafunzi wake na akaanza kuwafundisha, lakini hitimisho kabisa alienda msalabani akafa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Na hiyo ndio ilikuwa mission mama ya kwenda msalabani, ili amwage damu. Huku kwingine kote alikuwa anaelekea, ni njia ya kuelekea kwenye kusudi lake la umilele. Kwa hiyo kila mmoja aliyeko duniani ana kusudi lake hapa duniani ambalo Mungu alishaliweka ndani yake na akaruhusu aje duniani. Kwa hiyo tunaona Yesu akiwa katika mazingira tu ya kawaida, akiwa mtoto kwenye familia yake, utaona alikuwa anategemea wazazi wake. Hata kwenda hekaluni, Mariamu na Yusufu walimchukua akiwa na miaka 12, wakaenda Yerusalemu kusali kama ilivyokuwa desturi yao kila mwaka. Kwa hiyo tunamuona Yesu akiwa mtoto anaongozwa na wazazi kwenda hekaluni. Anakwenda hekaluni, wanaabudu, taratibu zao za kibede zinaisha, wanaondoka. Lakini tunamuona Yesu akang'ang'ania kubaki hekaluni. Sasa hapo kuna vitu vya kujifunza vingi, sitaki kugusia huko, lakini hebu kuonyesha tu ana wazazi wanamuongoza, maanake wanamuonyesha njia, anakwenda kanisani na baadaye anamwabudu Mungu, baadaye wanarudi nyumbani. Lakini unaona siku ya alipofika anataka abatizwe, humuoni Mariamu amemshika mkono, wala humuoni Yusufu amemshika mikono, wala huoni kaka yake wala ndugu yake yeyote amemshika mkono na mpeleka akabatizwe. Yeye mwenyewe aliongoza njia kumfuata Yohana Mbatizaji, na alipofika Yohana Mbatizaji akashtuka kuona bosi, mbona umekuja hapa, wataka nikufanyie nini? Akasema ni vizuri kutimiza haki yote. Akabatizwa. Alipobatizwa, Biblia inasema mbingu zikafunguka na sauti ikasikika kutoka mbinguni, ambayo mbingu zikafunguka, kuna hua. Hiyo ilikuwa ni ishara, maana yake Roho wa Bwana alikuja juu yake. Ilikuwa ni kama ishara, huwa ni kama ishara tu kwamba Roho wa Bwana amekuja juu yake. Alafu mbingu zikaanza kuzungumza, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Baada ya kuwa amebatizwa, humuoni Mariamu pale wala humuoni Yusufu pale akamwambia hivi, funga. Huoni hivyo. Tunamwona yeye mwenyewe tu anaingia kwenye mfungo wake wa siku 40 na anaenda jangwani, anakaa huko mpaka zinaisha, alafu anarudi. Unaona, anarudi, anaenda hekaluni tena. Safari hii haongozwi na Mariamu tena wala haongozwi na Yusufu tena. Tunaona anakwenda mwenyewe, anaingia ndani, anamwomba mtumishi, naomba uniletee gombo la chuo. Kuna libibilia likubwa, tutanunua libibilia moja likubwa tuliweka pale, moja kubwa niliona mahala fulani, bonge la Biblia ambalo ukiweka pale, yani maandishi yake makubwa makubwa, hata kama macho yako kwa namna fulani unasoma. Kwa hiyo akasema, naombeni uniletee hilo. Likaletwa, lilikuwepo hapo kanisani, likaletwa. Yeye akaenda kutafuta mahali palipoandikwa habari zake, alafu akapasoma. Wanasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao, na mwaka uliokubalika, mwaka wa Bwana. Alafu kisha akakifunika akamrudishia mtumishi. Unaona, tunaona hizo zote ni process za kuelekea kule. Na baada ya hapo sasa ndo akaingia sasa mtaani, akaanza kusaka watu. Unaona, anaingia mtaani sasa, anaanza kusaka, anaenda kusema kuvuvivulia, anamwona Petro. Sasa Petro bwana, sikiliza, wewe unavua sana afu uko makini kweli, njoo huku mimi nikufanye, nikupe kazi nyingine. Baadaye ya kuvua samaki, wewe utaanza kuvua watu. Unaona, anapita hivyo, anapita hivyo, anamkuta mtoza ushuru, anaendelea na kazi zake za kukusanya kodi mtaani, ambao unawakuta kwa mfano mwezi wa 12 utaona watu fulani wamevaa ni bahari, utakuta wamevaa na sketi zao nyeusi au na suruali nyeusi, wanapita pita kwenye maduka huko. Ukiwaona watu wanafunga maduka yao wanakimbia kwa sababu hawako tayari kulipa. Kwa hiyo akakutwa mzee mzima kwenye shughuli zake, akiwa kwenye combat lake, akamwambia bwana, sikiliza, achana hii kazi, nataka nikuonyeshe kazi nyingine. Akaacha ile kazi akaenda kule. Kwa hiyo Yesu akaanza utaratibu wake huo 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 huo, baadaye akafika kule. Kwa hiyo ziko njia ambazo zinaweza kumfanya mtu akafika kwenye hatima yake. Bwana Yesu asiwe. Lakini kama Mungu asipokuongoza hizo njia, inakuwa una haso. Ndio maana unaona kwa nini kuna maisha ya kuhaso, eh? Unapambana kwenye maisha, wewe unapambana kwa sababu unajaribu hili hapa, ila huna uhakika. Kuna watu unamkuta mtu anafanya kitu, lakini umwambia una uhakika na utasema, najaribu tu nione bahati yangu.
Huyo ukishaanza hivyo huwezi kufanikiwa. Utaona ataacha, ataenda. Kwa hiyo maisha yake yote, mwisho wa mwaka unaisha, nini alichofanya? Hana alichofanya. Kwa hiyo amepoteza muda wake tu. Kwa nini? Hajazijua njia zake ambazo Mungu amezikusudia aweze kufikia mahali. Kwa hiyo sasa ziko njia za wanadamu za kufanikisha mambo. Kwa mfano, mimi nataka wewe uinuliwe, mimi nataka wewe uinuliwe. Kuna njia, kuna mambo nitakayoyafanya ili wewe uwe juu. Lakini Mungu pia vile vile ana njia zake anapotaka kukuinua. Ana namna yake ambayo anaifanya, baadaye unainuliwa. Sasa mara nyingi njia za Mungu za kuinuliwa ni kana kwamba zinachelewa, ni kana kwamba zinachosha. Na ndio maana unamkuta mtu anaweza angetamani yani ndani ya mwaka mmoja kila mtu amjue awe mahala fulani. Kwa hiyo lazima atafuta magongo ili angalau awe juu. Sasa akishaliwa wanafunzi au akishaharibika, unamkuta mtu anatembea kwenye ulimwengu wa roho, unamkuta mtu ambaye huyu kweli alibarikiwa kweli? Alitafuta vitu fulani vya kumfanya ainuke kwenda mahala fulani. Kwa hiyo ziko njia za Mungu kuwainua watu na kuna njia za wanadamu kuwainua watu. Sasa njia za wanadamu kimsingi ni njia za mkato, na ni rahisi na ni fupi. Unaweza kumpa tu mtu fedha akufanyia mambo fulani fulani, mambo yakaenda sawa. Au unaweza kwenda mahala fulani akufanyia vitu fulani fulani, baada ya siku tatu kaanza kuika kama tayari umeshatokeza. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahala fulani. Lakini Mungu ana utaratibu wake ambao angependa kila mmoja aweze kufahamu. Kwa hiyo na mimi kabisa ndani ya moyo wangu navuviwa jambo hili kwamba ni vizuri kuzijua njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 55 na ule mstari wa 8. Isaya ile sura ya 55 ule mstari wa 8 hadi ule mstari wa 9. Anasema, maana mawazo yangu, nianze mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Nirudie tena kusoma huo mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu. Yaani kumbe Mungu ana mawazo yake, anakuwazia. Anawaza mwaka huu nataka Jeni awe afike mahala fulani. Na hayo mawazo hakuambiwi, ila amekaa anawaza. Lakini kuna watu na wao pembeni wanakuwa wanawaza. Au kuna mtu mahala pembeni anakuwa anawaza na mawazo yake, na yeye anawaza fulani hivi, kwa nini fulani asingekuwa 1, 2, 3, 4, 5? Kwa nini? Lakini Mungu ana mawazo yake. Sasa Mungu anajaribu kuongea mapema kabisa akiwaambia wana wa Israeli, maana mawazo yangu mimi, mawazo yangu si mawazo yenu. Maana yake tunaweza kuwa tuna mawazo yetu hapa kwamba okay, tuko hapa, lakini tuna mawazo yetu ambayo sio rahisi. Unajua mawazo huwezi kuyajua eh? Mimi ninachowaza huwezi kujua nawaza nini hapa, wewe hapo siwezi kujua unawaza nini, na huyo hawezi kujua, hatuwezi kujua. Kwa hiyo tumekutana watu zaidi ya mmoja, lakini wenye mawazo tofauti tofauti. Sasa kama kuna mawazo tofauti tofauti, lazima ujue kwamba kila unachokiwaza wewe unaweza kuona kwamba kiko sahihi zaidi, lakini mwingine hawazi hicho, naye ana cha kwake ambacho anajaribu kuwaza. Kwa hiyo vikikusanywa au vikichanganywa vyote hakuna kwenda, kwa sababu kila mmoja ana mawazo yake. Sasa Mungu anasema kwamba yeye ana mawazo yake, kwa hiyo angependa wale wote wanaenda kwake awamegee mawazo yake, wajikonekti kwenye mawazo yake, ili mawazo yao walionayo wayaweke pembeni, halafu waanze kutembea kwenye wazo la Mungu. Mungu unawaza nini? Sasa hatuwezi kuyajua mawazo ya Mungu mpaka ametujulisha au ametuambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema na njia zenu sio kama njia zangu. Ina maana ziko njia zake.
Lakini kila mmoja hapa tumekuja, kila mtu ana njia yake, ana njia yake. Lakini kumbe Mungu anataka kila mmoja acha njia yako pembeni, alafu itafute njia ya Bwana, ili kwamba wote tutembee katika hiyo njia ya Bwana. Maana yake tukitembea katika njia ya Bwana, yale ambayo yamekuwa hayawezekani kwetu yataanza kuwezekana. Yale ambayo yalikuwa ni magumu kwetu kutimia yataanza kutimia. Kwa nini? Kwa sababu tumeungana njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema hivi, ule mstari wa 9, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo njia zangu zilivyo juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa hiyo kumbe njia za Bwana ziko juu sana, ziko juu sana. Sio rahisi kuzifikia ukiwa na kimo kifupi, huwezi kuzifikia. Lazima kimo chako kiongezeke. Sasa kimo chako kinaongezekaje? Bwana Yesu asifiwe. Ninapoongelea kimo, siongelei kimo cha mwili wako wa kawaida, naongelea kimo cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana utaona Mtume Paulo akawa anafundisha Waefeso akiwaambia hivi kwamba tujue kina chake, mapana yake na marefu yake. Ina maana Mungu ana kina, ana kimo, ana mapana na ana marefu. Na ukumbuke ni roho. Ina maana kumbe mtu wa rohoni ana kimo, ana urefu, ana size ya urefu, ana upana, ana uwezo wa kuwa na kina kirefu, maana yake uwezo wa kujificha mabaya yasimpate. Sasa anasema njia zake ziko juu sana, na kama njia ziko juu, ina maana ili upate kilichoko pale juu, maana yake lazima ufike pale juu, si ndio? Hauwezi kuchukua kitu pale juu kama hujafikia pale, ina maana lazima ufike. Sasa kama njia za Mungu ziko juu, ina maana kama na wewe hujafikia pale, kimo chako ni kifupi, maana yake unaongeza wewe kimo ili uweze kufikia pale juu, uchukue kilicho pale juu. Ndicho ambacho anamaanisha actually hapo. Kwa hiyo njia zake ziko juu sana kuliko njia zetu, na mawazo yetu yake yako juu sana kuliko mawazo yetu. Lakini tunaona hapa kwa habari ya Isaya anajaribu kuelezea kwa habari ya njia za Mungu, njia za Bwana. Ina maana Mungu ana njia zake. Sasa pointi yetu sisi ni atuonyeshe hizo njia zake ziko wapi, zinafananeje, zinaonekaneje, ni zipi hizo? Kwa sababu kutuambia tu kuna njia zake na hatujajua zina rangi gani, ni ya bluu, ni nyekundu, ni manjano au ni ipi, bado haiwezi kusaidia. Hebu tuangalie maombi aliyokuwa ameyaomba Musa mtumishi wa Bwana. Anamuomba Bwana. Fungua kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 33. Tuangalie maombi aliyokuwa anayaomba Musa mtumishi wa Bwana. Musa mtumishi wa Bwana, haya ndiyo maombi yake. Hakuwa anaomba vitu vingine vyovyote. Hakuomba gari hapa, hakuomba afya hapa, hakuomba yale maombi ambayo tumejaribu kuyabandika. Unajua kuna kipindi hii ni Januari kuta kuna watu wameweka orodha ya maombi, unamuona pale anamkomandi Mungu. Mungu naomba ufanye hiki, Mungu usipofanya hiki kwa sikutumikii, Mungu ukifanya hiki nitakutumikia zaidi. Anaweza zifanye na mtumikie tu. Bwana Yesu asifiwe. Usimjaribu kumkomandi Mungu kwenye yale ambayo wewe unayataka wewe, lakini yeye kuna kile ambacho anakitaka. Ukijua nini anachotaka, yale ni rahisi kuyapata, kwa sababu yamo katika kile anachotaka yeye. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 33, Kutoka 33, nianze ule mstari wa 12. Kitabu cha Kutoka sura ya 33, nianze ule mstari wa 12. Haya ni maombi ya Musa kwa Mungu. Maombi ya Musa kwa Mungu. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami. Musa huyo, Musa anamfuata Mungu katika maombi akiwa kwenye chumba chake cha ndani, akiwa kwenye madhabahu yake aliyoijenga ya maombi, anamwambia Mungu, wewe umeniambia niwachukue watu hawa, niwaongoze, lakini hukuniambia hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Nani unamtuma pamoja na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikujaribu nikufikirishe kidogo hapo. Musa wakati anatokewa na Mungu kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 3, Mungu alimwambia hivi, nitakuwa pamoja na wewe, si ndio? Kwa hiyo tayari mpaka anaenda kwa Farao, Mungu amejikomiti kwake kwamba nitakuwa pamoja na wewe, nitakuokoa na hakika yake utaenda. Na kweli Mungu alikuwa pamoja na yeye katika kila eneo mpaka wanatoka, mpaka wanakuta kizuizi cha kwanza, bahari ya Shamu, kuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na yeye, bahari iligawanyika wakapita. Lakini Musa hapa tunaona ni sura ya 33. Maana yake safari imeshaenda sana sana sana, wameshavuka mpaka mto bahari ya Shamu, washavuka hapa, walishavuka, wamekata mbuga. Lakini anafika mahala anajipekua, anajiangalia, anaona hapana, kuna kitu kimebakia hapa. Anamrudia Mungu, anamwambia hukunijulisha. Ni kweli umeniambia niachukue hawa watu, lakini hujanijulisha ni nani atakayeenda pamoja na mimi, ni nani utakayemtuma pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni vizuri kujua kwenye safari yako unayokwenda wangapi au ni nani anayeenda pamoja na wewe. Unaweza ukawa una marafiki 10, marafiki 20, lakini kumbe wote wameweka kivuli tu, lakini hawako pamoja na wewe uendako. Si kama unaelewa eh? Na hapo ndipo huwa tunakutana na changamoto nyingi sana kwenye safari ya kuelekea tunakoelekea. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa na mtu au unakuwa na watu ambao wao wapo tu kukupa kampa, wapo tu ili kwamba usijisikie mpweke, wapo tu ili kwamba ujisikie kwamba okay, na mimi angalau sijaachwa peke yangu, lakini ni katika mwili tu, yani wanaonekana katika ulimwengu wa mwili kwamba wapo, lakini ukiangalia rohoni uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo maana unaweza, kuna baadhi ya watu Mungu anawafunulia kupitia ndoto. Unaona kila unapopita uko peke yako. Hiyo ni kwamba inawezekana kuna mahali unapita pagumu sana, hakuna, uko peke yako, na ugumu ule unaletwa kwa sababu huna mtu ambaye Mungu amekujulisha kwamba ataenda pamoja na wewe. Musa akamwambia, sawa Mungu, umeniambia niwachukue hawa watu, lakini hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Ningetamani kujua kati ya watu milioni 6 ambao nakwenda nao, nijulishe ni nani na nani na nani ambao niende nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la muhimu sana, na ni jambo ambalo hutaki kufanya makosa hata kidogo. Unapojua ni nani uende naye, unajua ili uzae matunda, lazima kuwe kuna rutuba, lazima yawepo maji, ndiyo mti utazaa matunda. Lakini mahala ambapo hapana maji, hapana rutuba, ni pakame, mti hauwezi kuzaa matunda. Na unaweza kufanya kitu ukatumia nguvu nyingi, lakini kisizae matunda. Wakati mwingine hakizai matunda sio kwamba wewe huwezi au umefeli. Ni kwa sababu kile ulichonacho kimekosa sapoti.
Kimekosa sapoti. Na kwa sababu kimekosa sapoti, na kanuni katika ulimwengu wa roho, kanuni, Yesu anajua kanuni ya mtu kupata, kanuni ya mtu kupata. Ndio maana unaona Yesu anafundisha kwenye kitabu cha ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 44 anasema hivi, yeye ampokeaye nabii atapata thawabu ya nabii. Kwa maana ya kwamba kumbe kanuni ya kupata thawabu ya nabii maana yake ni kumpokea kwanza nabii. Hauwezi kupata thawabu ya nabii kama hujampokea nabii kwanza. Angalia mifano kadha wa kadha. Kwa mfano, Yesu anavuka na wanafunzi wake wanaenda Dekapoli, Wanapofika Dekapoli, Yesu anamfungua mtu ambaye alikuwa ameshindikana na mapepo, na anafunguliwa yule mtu. Pepo anatoka na mtu anakutwa yuko vizuri kabisa, na alikuwa ameshindikana kwenye ule mji. Biblia inasema wachungaji wakaenda vijijini, mjini, wakaanza kutoa taarifa, jamani, tumeona mambo ya ajabu. Mnamkumbuka fulani? Mnajua alikuwa anateseka? Yaani kuna jamaa ametokea bwana na ana wafuasi wake 12, aisee, amemfuata, amemfungua jamaa, yuko fiti kabisa, amefunguliwa. Mji wote ukatoka ukaja kuona, kumuona aliyetenda hayo na aliyetendewa ni kweli. Biblia inasema walipofika wakaona, ila cha ajabu kinachohuzunisha, wale jamaa wakamwambia hivi, Yesu, hatukutaki hapa. Yesu akaondoka. Swala la kujiuliza, je, mwenye pepo alikuwa mmoja? Inawezekana walikuwepo watu wengi wenye mapepo, lakini wamemkataa nabii. Na nabii tunamwona Yesu hang'ang'anii kusema lazima niwasaidie hawa watu, unajua nimetumwa kwa ajili yao, nina mzigo. Wameshakukataa, achana nao, wewe ondoka. Yesu akaondoka na wanafunzi wake. Utaona akiondoka anafika mahala kuna mkutano unampokea, mkutano wa watu wengi sana, ukampokea, ukaanza kumsikiliza kwa makini. Maana yake wamempokea nabii. Na Biblia inasema akafanya miujiza miwili mikubwa. Mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa damu muda wa miaka 12 akapona siku hiyo, na kijana mmoja aliyekuwa amekufa, binti Yairo, akafufuliwa siku hiyo. Kwa nini? Maana yake walimkubali, walimpokea Yesu. Kwa hiyo wakapata thawabu aliyokuwa ameibeba Yesu. Kama Yesu angeendelea kung'ang'ania kukaa Dekapoli, maana yake angeonekana Yesu amefeli. Maana yake Yesu angeonekana hawezi, hana nguvu, ameshindwa, huduma yake imefeli, imesimama. Kwa nini? Kwa sababu hatuoni amefanya maajabu yoyote, amefanya maajabu moja tu alafu akasinyaa pale. Kwa hiyo si ajabu huduma yake yule hana kitu. Lakini haikuwa hivyo, alikuwa na kitu. Na hii ndiyo ambayo iko kwenye maisha ya watu. Unaweza kufanya kitu ukafeli, unajiona, au watu wote wakasema hamna kitu kumbe. Na wewe kabisa ukajiona kumbe sina kitu jamani. Kwa nini Mungu ananifanya hivyo? Shida wewe sio huna kitu. Hilo eneo umepata kibali. Hilo eneo umekubalika. Shida haipo kwako, shida ipo kwa wale watu. Kwa tunaona Yesu akaondoka hapo, akaenda mahala pengine ambapo amekubalika. Tunaona akafanya kitu kikubwa kuliko ambacho amefanya kule. Kule alimfungua mtu mwenye nyororo aliyekuwa amefungwa, huku anafufua mpaka mtu aliyekufa. Maana yake amepata kibali. Maana yake ni nini? Maana yake Yesu alichokuwa anakiangalia sio kupoteza muda. Alikuwa anaangalia, maana yake ziko njia za Bwana ambazo anazijua. Kuna wakati mwingine kukataliwa nako ni mpango wa Mungu. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ila Bwana kuna uma. Yaani kama kuna kitu kibaya ni mtu kukataa. Kinakuumiza kweli, unajisikia vibaya, hivi kwani wamenionaje? Nimemfanyia nini? Kwani mimi nikoje? Unaweza kujikagua wewe, wewe una tatizo. Jaribu kutega masikio yako usikilize Mungu anaongea nini. Ukiona umekataliwa hapa, nenda pengine watakukubali. Ukiona umekukataa, nenda pengine. Kwa hiyo wewe usijiwaze kwamba una tatizo na ukapata depression tu bure, alafu mwisho wa siku ukaacha kula dona. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nataka nikwambie nini hapo? Ni muhimu kuzijua njia za Bwana. Ni vizuri Mungu akuonyeshe njia zake, upite wapi, nini ufanye ili uweze kutimiza au kukamilisha kile ambacho unacho. Tunamwona Musa anamwambia Bwana, hukunijulisha. Kwa hiyo kumbe jambo la kwanza kwenye maisha yako ni vizuri kumwomba Mungu akujulishe ni nani ambaye amekutuma pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hilo usicheze mbali katika hilo, kwa sababu ukipata uhakika kwamba Mungu amenituma na fulani, maana yake utafanya kitu kwa moyo wako wote. Hautafanya kitu huko unajiuliza, au mguu mmoja uko ndani mwingine uko nje, na hicho kinakufanya uchelewe. Unapoamua kuingia mahala, jiachilie. Kama huwezi kujiachilia, basi ni vizuri kwanza uweke pozi, halafu utafute usafi kwenye ulimwengu wako ili ujue naingia hapa ni sahihi. Usiingie halafu utafutie ukiwa pale, utakuwa umechelewa, na mwisho wa siku utakuwa mtu wa kutangatanga hapa na pale na pale, na mwisho wa siku huwezi kufika mahala popote. Kwa hiyo natamani mwaka huu usiwe ni mwaka wa kupoteza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kuzijua njia za Bwana. Tunaona Musa anatamani kupata kujua, anamwambia Mungu, hujaniambia, umeniambia niwachukue watu, lakini hujaniambia nani ambaye nitakwenda pamoja naye. Aha, anasema lakini umesema najua na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Hayo yote anayasema Musa. Mstari wa 13, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako. Musa huyo anamwambia, kama nimepata neema machoni pako, basi nionyeshe njia zako. Natamani kuzijua njia zako, ili unapopita wewe na mimi nipite. Unapokanyaga mguu wako ukiutoa, na mimi nikanyage wa kwangu. Lakini natamani unijulishe, nifundishe, nionyeshe hizo njia. Hayo ni maombi ya Musa mtumishi wa Bwana. Anaomba Mungu amsaidie katika hilo. Aha, kwenye kujua njia za Bwana, kwanza kuna kufanya umjue Kristo au umjue Mungu. Utaanza kumjua kwa sababu si unajua njia zake, si unajua amepita hapa, utajua kumbe ni wa namna gani. Leo hii nikitaka, kama ninatamani kujua njia zako, maana yake ninachofanya ni kukujua ulivyo, kwa sababu unapozijua njia za mtu, maana yake utaanza kumjua yeye alivyo, na ukijua yeye alivyo haitakupa shida sana, kwa sababu unamjua alivyo. Ni ngumu kukaa na mtu usiyemjua, ni ngumu. Akiwa amenuna huwezi kujua kama amenuna. Kuna wakati mwingine utakuta yuko serious, ndio yuko hivyo, ila ukasema si nimemkosea nini huyu baba? Mbona kabisa amekuja, yaani ameingia tu, yupo. Haongei wala hasemeshi. Kwa sababu wewe hujui, unapata shida kweli, unajaribu kuwaza, kumuuliza unaogopa. Kwenda kuuliza mtu mwingine unaona hapana, nitaelewekaje? Kwa hiyo inabidi unakaa tu humo ndani uelewe, unasema jamani, sasa kwa kweli. Kwa hiyo unakaa unakuwa inferior. Unakuwa huna uhuru. Kwa nini? Kwa sababu humjui yule mtu. Lakini kumbe ungemjua, unajua hanipi shida huyu, namfahamu. Kwa hiyo hata kama ukimkuta siku hiyo amekuja kwa namna fulani, hapana, kuna namna fulani tu naweza kumsaidia baadaye akakaa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu unamfahamu huyo mtu. Ndio Mungu yuko hivyo. Ndio maana Mungu sio rahisi sana kuweza kumfahamu, lakini unapojua njia zake at least unaweza ukajua ni wa namna gani huyu Mungu, ni Mungu wa namna gani, nini ambacho anataka, nini ambacho hataki, wapi ambapo anataka niende, wapi ambapo hataki niende, kwa sababu unamjua. Na ukimjua Mungu unakuwa na amani. Maana yake the way unapomjua mtu unakuwa na amani. Mimi nikimjua Jeni wala sina shida. Wewe unaweza kuwa na shida na mimi simuelewi, yaani mimi simuelewi kabisa. Wewe umueleweji? Yaani mimi simuelewi kabisa, simuelewi. Ni kwa sababu hujamjua.
Wewe cha kufanya using'ang'ane, wewe angalia njia zake, huwa anapitaje, huwa anakuwaje. Ukishajua hivyo, kumbe yuko hivi, nipe shida huyu. Unaweza kwenda na ili uweze kuishi na watu wa sampuli mbalimbali hapa duniani ni kuwafahamu, na ili uwafahamu, jua njia zao. Ukiwajua njia zao hawakusumbui. Kwa hiyo utaishi na mtu yeyote duniani, awe mrefu awe mfupi, awe anazila au hazili, kwangu mimi hainisaidii wala hainizuii chochote. Kwa nini? Kwa sababu sinamfahamu. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya, kwa sababu tena mfahamu, najua wazimu wake umempanda, kwa mimi naendelea na shughuli zangu. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ila usipomjua mtu unakosa amani. Kuna watu anaweza kukosa amani kabisa kama hamjui mtu. Yaani mimi sijisikia amani nikiwa pale kanisani, yaani mchungaji nini, yaani hata simuelewi kabisa, yaani sina amani. Huna amani kwa nini? Kwa sababu hujajua. Sasa wewe mwambie Mungu, naomba nijulishe njia zako. Ukishazijua njia za Bwana, maana yake utaweza kumuelewa Mungu. Kumbe Mungu yuko hivi. Kumbe akinani hapa. Mbona Mungu sasa uje, mbona tulikuita? Kwa mfano, unamuona Mariamu na Martha walikuwa na kaka yao mgonjwa, anaumwa kweli, Lazaro. Wakatuma message, yani ilikuwa leo kuna message ya WhatsApp, akamtumia, ameona kabisa yuko online, akatuma kabisa message, Jesus au Emmanuel, kwa sababu Yesu alikuwa na majina mengi. Emmanuel, inawezekana walikuwa hawamuiti Yesu, hatuwezi kujua, sisi ndio tunaita Yesu kwa sababu jina Yesu limepata chati kubwa baada ya kuwa amefufuka. Inawezekana walikuwa wanamuita Ima, inawezekana walikuwa wanamuita hivyo kwa sababu alikuwa anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Wakamtumia Ima. Unajua kaka yetu ana shida kidogo, afya yake ameamka sio nzuri sana, na hatuelewi hali yake inabadilika badilika, yaani kila muda unapozidi kwenda anabadilika. Njoo basi Ima, kaka Ima au mtumishi wa Mungu Ima, njoo basi angalau tusaidie, angalau muombee, tumwekee hata mkono au useme neno tu, kwa sababu ukisema neno mambo yanakuwa vizuri. Alafu Ima anasoma, yaani na wewe unaona kabisa kuna vitiki viwili vya blue, Ima amesoma. Alafu unasubiri Ima muda wa kwanza haji, wa pili haji, saa tatu haji, masaa 4 yamepita, unasema Ima umekwama wapi? Unaona kabisa amesoma kabisa Ima, alafu Ima haji. Inatokea mpaka kesho Ima hajaja. Alafu unamtumia unamwambia yuko ICU, ana mpira wa oxygen. Unatuma kabisa unapiga kabisa na picha ametundikiwa mavitu, alafu unamtumia, anaona na hapo anaendelea shughuli zake. Unajisikiaje? Unaanza hivi Ima, hivi Ima ananielewa kweli? Hivi Ima ni Mungu kweli huyu? Hivi ni mtumishi wa Mungu kweli huyu? Hivi kweli ametumwa? Mbona amesema ametumwa kwa ajili ya watu? Hivi ndio ametumwa kwa ajili ya watu huyu? Okay. Sasa huyu si ndio mgonjwa na ni mtu mwenyewe, ndio watu wenye shida kama hawa. Baadaye aanze kuhangaika na huyu mgonjwa, mbona anahangaika na wengine tu, anakata tu mbuga kule. Ima, mbona mimi sikuelewi? Unaona, haumuelewi Yesu. Anafika mahali Yesu anakuja dakika za mwisho, mambo yameharibika na kila kitu, na Lazaro ameshakufa, amezikwa, na siku ya nne Ima huyu hapa anatokea. Mariamu anasema, Ima ndio unakuja sasa hivi? Alafu Ima anakuja anauliza, tunasema vipi, anaendeleaje? Anasema ameshakufa. Basi okay, mmemweka wapi? Ananuka sasa, ni siku ya nne. Wala kufanya nini Ima? Anasema hapana, nipelekeni kule aliko. Anasema Ima hapana. Ima hapana, ume break down. Kwa hiyo hawamuelewi. Kwa nini hawamuelewi? Kwa sababu Ima yeye kwenye mawazo yake anawaambia wanafunzi wake, ugonjwa huu sio wa mauti, ila ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yaani aibu kwako wewe, yeye anaita utukufu. Unaona sasa hapo? Yaani wewe unaibika, unapigwa hapa mjini na madeni, SACCOS unadaiwa, Finka unadaiwa, kikoba namba 2. Wale watu wa vikoba vyao hapo. Unajua kuna kikoba namba 1, namba 2, namba 3, kuna vikoba kama vitano hivi. Na vyote unatakiwa upeleke Hela. Angalia muziki wenyewe hapo sasa. Sasa unajaribu kuwaza, unaibika, humuelewi. Afu yeye mwenyewe anasema hivi, ni kwa ajili ya utukufu wangu. Unaona issue inapokuwa ngumu hivyo. Kwa kweli ima, yani ima kabisa ni utukufu wako huu. Mimi mwenzako naaibika. Hivi unajua kina Mariamu na Martha walikuwa wamemfanya Yesu kama family friend. Yesu alikuwa hakauki pale. Kwa hiyo watu wote wanajua. Inawezekana walikuwa wanaonea jicho, wasema je, sawa tu, sawa tu. Sasa walipoona mambo ile, mimi na uhakika kabisa wenye kuwazodoa walikuwepo pale. Nasema ona sasa yuko wapi? Sisi tuliwaambia. Tuliambia achana na vitu ambavyo havieleweki. Huyo ni nani tu, yani ni hamna kitu hapo. Kwa hiyo wakaanza kuingia kwenye fedheha ya ajabu. Kuna watu wamekuja kwenye msiba wanaomboleza, ila analia huko na Mariamu. Hilo kaachwa huko analia. Kwa hiyo Mariamu akaangalia analia zaidi. Kwa hiyo Mariamu anakuwa na maumivu mara mbili. Amefiwa na ameachwa peke yake. Lakini kwa nini? Kwa sababu hamjui Yesu. Ndivyo kwenye maisha yetu yako hivyo. Kuna mambo yanatokea, tunafika mahali tunakata tamaa kabisa, ni kwa sababu hatumjui. Lakini kama tukimjua tutakuwa na amani. Utasema okay, anyway. Angalia watu wanaomjua Mungu, anayemjua Mungu. Mwangalie Ayubu. Ayubu anasema hivi, akimjibu mkewe. Kumbuka Ayubu amepigwa mifugo imeondoka yote, watoto wameondoka wote, afya yake mgogoro. Halafu mkewe anamwambia, sikiliza Ayubu, mkufuru Mungu. Haiwezekani. Mungu gani? Sikiliza sasa, mtu ambaye anamjua Mungu ana amani. Ana amani kwenye point. Hana mali, alikuwa nazo. Sio kwamba hakuwa nazo, alikuwa nazo. Hana watoto, hana afya, mgogoro. Ni mtu wa kutoa nje na kuingiza ndani. Halafu bado kwenye hali hiyo anasema kwenye kinywa chake kwamba siwezi kumkufuru huyu Mungu kwa sababu nilizaliwa nikiwa uchi na nitaondoka nikiwa vile. Kwa hiyo achana mimi mwanamke, kama umeamua kuondoka ondoka, mimi niko hapa hapa. Unasema isewe ni chizi. Ni nini? Anamjua Mungu, na ndio maana ameandika asema wamjuao Mungu wana amani, nao watafanikiwa. Kwa hiyo kumbe amani huwa haiji tu, inakuja baada ya kujua. Ukijua tatizo kwa mfano unaumwa, ukajua shida unayoumwa, una amani. Ila kama hujui, huna amani. Hivi nitakuwa naumwa nini? Hivi nitakuwa naumwa nini? Hivi. Kwa hiyo utakuwa na mawazo mengine. Hivi kwa mfano nikipimwa nikiambiwa ninao itakuwaje? Hivi nikiambiwa hiki itakuwaje? Hivi nikiambiwa kwamba nina kansa itakuwaje? Hivi nikiambiwa, kwa sababu huna. Lakini ukishajua unasema hamna shida. Sinatibika, inatibika, basi haina shida. Utaanza kuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu unajua. Kwa hiyo kinachotesa watu walio wengi leo sio shida walizonazo, ni kwa sababu ya kutokujua upande wa pili nini kinachoendelea. Kwa hiyo ni vizuri kujua nini kinachoendelea. Kwa hiyo tunaona Musa anamwambia Mungu, nataka unijulishe njia zako ili nikujue zaidi, kwa sababu nataka nikujue. Nitakujuaje kama sijui njia zako? Nionyeshe njia zako nikujue zaidi. Na anasema, anaendelea kusema, ili nipate neema mbele zako. Kumbe kumjua Mungu kuna kufanya upate neema. Neema huipati kubandikiwa mkono. Utabandikiwa mkono lakini haiji. Ila unapomjua Mungu kuna neema special inakuja, unapata kibali. Kwa nini? Kwa sababu wewe unamjua Mungu. Maana yake hata kama mtu akikuzingua huwezi kutetereka, kwa sababu tayari wewe unamjua unayemtumikia, unamjua uliyemwamini, unamjua uliyemfuata. Kwa hiyo mambo mengine haya yatakuwa ya ziada tu, lakini mimi na jambo langu namfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Musa cha kwanza anataka kumwambia Mungu nini? Nijulishe nani unayenituma niende pamoja naye. Lakini cha pili nataka Na unionyeshe njia zako. Nataka kuzijua njia zako ili nikujue. Tunaona cha tatu, nipate kukujua. Tunaona cha nne, apate neema mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu angalia kwenye kitabu cha Zaburi 143 mstari wa 8. Zaburi 143 mstari wa 8. Kitabu cha Zaburi 143 ule mstari wa 8. Anasema hivi: uniwezeshe kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Unifundishe njia nitakayoiendea. Unifundishe njia nitakayoiendea. Kwa hiyo kujua tu njia bado pia hujafaulu. Baada ya kujua, nifundishe hiyo njia, namna ya kutembea katika hiyo njia. Kwa hiyo unaweza kuwa unajua njia za Mungu lakini bado ukafeli. Kumbe lazima akufundishe hiyo njia anayotaka uiendee. Unahitaji kufundishwa. Neno kufundishwa, chochote ambacho mtu anafundishwa maana yake hajui. Ndiyo maana ya kufundishwa. Ukiona kuna mahala unafundishika, maana yake ukuwa unajua. Na kupata fundisho maana yake ni kufanya ujue. Anaposema nijulishe njia zako ili nikujue, maana yake Mungu ataanza kumfundisha. Kwa sababu kumbe huyu ndio Mungu yuko hivi. Kumbe Mungu ndio yuko hivi. Kumbe Mungu ndio yuko hivi. Kumbe Mungu ndio yuko hivi. Kwa hiyo tayari sasa unaanza kumfahamu Mungu kwa kina, kwa mapana na kwa marefu. Kwa hiyo unajikuta una elimu juu ya Mungu kwa sababu kuna mahala amekupitisha, kuna njia amekupitisha. Wakati mwingine njia ambazo anakupitisha kuna manefili, kuna watu wanakuzidi kilo, kuna watu wanakuzidi umri, wanakuzidi uweza, lakini Mungu anakupitisha hiyo njia. Lengo lake sio akuangamize, sio akuaibishe. Sio lengo lake. Mungu, kwa nini unanipitisha njia hii? Sio lengo langu kukupitisha nikuaibishe. Nataka nikufundishe. Nataka nikufundishe njia zangu, nikufundishe ili unijue kwamba mimi sio Mungu wa bondeni tu, ni Mungu wa milimani pia. Mimi sio Mungu wa milimani tu, lakini pia hata kwenye bahari pia nimo. Mimi sio Mungu kwenye bahari tu, lakini pia hata kwenye moto. Nina uwezo wa kuukinga moto usikuteketeze. Kitu gani kilichowafanya mpaka wakina Shadrach, Meshach na Abednego wakamjua Mungu, na hata adui yao Nebukadneza akamjua Mungu wao? Alikuwa anafikiri kwamba Mungu wao ni wa kufungua mafumbo yaliyoshindikana. Hakujua kwamba Mungu wao ana uwezo si kufungua mafumbo tu ambayo yameshindikana, ana uwezo wa kuzima au wa kukinga moto usio na nguvu juu ya watu wake. Kwa sababu wana uhakika kwamba Nebukadneza ndiye aliyewapandisha kina Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa nini? Kwa sababu Danieli alienda kutoa solution kwa mfalme. Na mfalme Nebukadneza akasema, wow, Danieli uko vizuri. Basi kuanzia leo wewe utakuwa mlinzi wa lango na utakuwa mkuu wa waganga na wachawi. Danieli akamwambia Nebukadneza, sikiza, siko peke yangu na wenzangu watatu. Nao pia tuko ndio watu wa muhimu sana. Okay, ni wapi basi ukuu wa wilaya? Akawapa ukuu wa wilaya. Kwa hiyo hawakuenda kwenye ukuu wa wilaya kwa kuandika application letter. Hawakuenda pale kwa sababu mfalme alikuwa ameona utendaji kazi wao. Hapana. Walienda kwa sababu Mungu amewapeleka pale. Kwa hiyo hata ilipofika wakati wa kuabudu sanamu na ana moto wake kama adhabu, alikuwa hana uhakika kwamba Mungu wao bado anaweza kuwa na kwenye moto pia akawasaidia. Sasa kila akajua lazima waingie kwenye moto. Na walipoingia kwenye moto, maana yake Mungu akajifunua kwenye moto. Kwa hiyo hata wakina Shadrach wenyewe wakamuelewa Mungu kwa namna nyingine, maana yake uelewa wao ukakua zaidi, maana yake imani yao ikakua zaidi, maana yake ule uimara katika Mungu wao ukakua zaidi.
Na iko hivyo kwenye maisha, na ndiyo maana ni vizuri kukumbuka matendo makuu aliyokufanyia Mungu. Yatakusaidia hata magumu utakayokutana nayo wewe kuweza kuvuka, kwa sababu kama Mungu alikusaidia pale, aliyekusaidia pale atakusaidia na hapa pia. Sasa Mungu huwa anajaribu kukufundisha. Ndio maana Daudi anasema nifundishe njia zako. Anasema nifundishe, unifundishe njia nitakayoiendea, nifundishe. Kuna njia ambayo nataka niendee, lakini nifundishe kwanza, kwa sababu sijui hiyo njia, mimi sielewi, lakini nifundishe, nifanyeje, nitendeje? Kwa hiyo lazima akufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko kwenye wiki ya kwanza ambayo tutafanya vitu vingi, lakini kitu kikubwa zaidi ya yote ni kuomba kwa ajili ya Afrika, kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya Ashuru, kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya Waisraeli. Kwa hiyo lazima Mungu atufundishe nini anachotaka katika haya. Kwa lazima atuonyeshe njia zake, nini tufanye. Kwa hiyo Mungu ataanza kutupitisha maeneo kadha wa kadha. Ya kwanza kujua vitu, ili kwamba unapoomba uwe na uelewa, uwe na ufahamu wa kutosha juu ya kile unachokiombea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuletea jina la mtu muombee, lazima atakwambia changamoto anayopitia. Lazima atakwambia nini ambacho anapitia. Mungu hawezi kukuletea tu kitu ufanye alafu asikwambie, kwa sababu kama hatakwambia hitaji lake haswa, hutakuwa na mzigo wa kufanya hicho kitu. Maana yake utaona okay, wewe wataomba wengine. Lakini kama ukijua na wewe ndiye Mungu anakutegemea kwamba uweze kuomba au usimame katika nafasi yako, maana yake ukaelewa vizuri kwa umuhimu, maana yake itakuwa ni jambo zuri na jambo kubwa litakalokusaidia. Sasa kwa nini atuonyeshe njia zake? Ziko njia nyingi tu hapa duniani. Biblia inasema iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa ziko njia nyingi sana sana hapa duniani, na unaweza kupita hizo na mwisho wa siku kaharibikiwa, maisha yakawa magumu. Lakini ni vizuri kumwomba Mungu akuonyeshe njia zake. Kwa hiyo leo nataka la kwanza kabisa muombe kwanza Mungu akuthibitishie ni njia gani ambayo anataka uiendee. Maana yake Mungu akuonyeshe njia zake, akujulishe mapenzi yake ni nini, nini ambacho anakitaka kwa ajili yako kwa majira haya. Kwa sababu kila majira yana mziki wake na kila majira yamebeba kitu chake. Usipojua, maana yake utajikuta wewe unafanya vitu ambavyo sivyo na ukapoteza muda wako na usizae matunda yoyote. Hebu angalia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 12, nimalizie hapo tupate nafasi ya kwenda kuomba. Leo ni vizuri kumwomba Mungu akujulishe njia zake. Ni kweli una mahitaji mengi unatamani Mungu afanye kwako, lakini Mungu akikujulisha njia zake, hata hayo mahitaji yako yatakuwa rahisi. Yatakuwa rahisi na Mungu atajibu kile ambacho wewe unamuomba. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kujua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Watu wenye kujua nyakati, wana akili za kujua nyakati, lakini pia kuyajua ya wapasayo wayatende. Hatutendi tu, lakini kuna yanayotupasa na mengine hayatupasi. Kwa ni muhimu kufanya yanayokupasa, usije ukafanya na ya wengine ambao wala hata hayakupasi, ukapoteza muda wako na huku ukijidai kwamba ukisema kwa kweli mwaka huu nimemtumikia Mungu, kumbe kwenye kitabu ukiangalia hata hujamtumikia Mungu. Unajua, sijamtumikia Mungu hapo, hata nimtumikia Mungu. Sema wala hata hujamtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hukufanya yanayokupasa. Yale yasiyokupasa waachie wengine, wewe fanya yanayokupasa.
Kila mmoja hapa kuna ambalo linampasa kufanya. Mimi lipo la kwangu linalonipasa kufanya. Linalonipasa mimi kufanya sio lazima liwe kama la kwako ambalo linakufanya kupasa kufanya. Kuna ambacho Mungu ameweka kulingana na Mungu alivyokuita. Na ndiyo maana utaona kwa mfano timu ya mpira ina wachezaji wangapi? 11, si ndio? Na kila mmoja ana namba yake anayochezea, si ndio? Lakini mwisho wa siku likifungwa goli, ushindi ni wa kina nani? Ni wa timu nzima. Na ili goli lifungwe, lazima namba 2 acheze nafasi yake. Lazima golikipa naye akae mahala pake. Lazima beki namba 5 akae mahala pake. Namba 8 akae mahala 11, hali kadhalika. Ndio goli linapatikana. Goli halipatikani kwa sababu ya mtu mmoja. Na hata ukimwona namba 18 au namba 10 au namba 9 amefunga goli, sio yeye kama yeye, lakini kuna mchango wa namba nyingine ambao zimemfanya awe mwepesi kwenda kufunga goli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja lipo ambalo linampasa yeye kufanya katika majira haya. Sasa Mungu sasa akujulishe ili ujue nini kinachokupasa kufanya. Lakini jambo la kwanza, Mungu ajulishe, akujulishe njia zake, akujulishe mapenzi yake, akujulishe ni lipi ambalo linakupasa katika mwaka huu wa 2023. Kwa sababu kumbuka ni mwaka kula unono. Unaweza usile unono kwa wasindikizo wenzako wakala unono, lakini usile. Au wa nyumba hii wasile unono, lakini wa nyumba ya jirani wakala unono. Ni jambo linawezekana. Alafu nyinyi walengwa msile unono, wengine wakala unono. Kwa nini? Kwa sababu hatujajua ni nini ambacho Mungu angetaka tufanye ili tufikie pale. Na hilo ni jambo la muhimu sana na la maana sana. Naomba tusimame sote. Unaweza kufunga daftari lako, Biblia yako. Tusimame ili tuweze kuomba. Tutumie muda huu na wakati huu kwa ajili ya kumwomba Mungu akusaidie. Yako mambo mengi sana ambayo naamini kwamba unatamani Mungu akusaidie, lakini jambo la kwanza kabisa ni vizuri kujua njia zake. Tunamwona Musa ameongoza, lakini bado alikuwa hazijui njia za Bwana. Ingawa amewatoa kule kote kule, amewavusha, akasema hapana, kuna sababu ya kujua njia za Bwana ili nimfahamu yeye, nipate neema, lakini pia nipate amani zaidi. Kwa hiyo baadaye akakaa tena akamwomba Mungu na Mungu akamjulisha na akaenda. Maandiko yasema wana wa Israeli walijua matendo makuu ya Mungu, lakini Musa alizijua njia za Bwana. Tamani kuzijua njia za Bwana ili uweze kufanikiwa. Hebu sema, damu ya Yesu initakase leo, inisafishe leo. Ninakushukuru Bwana kwa neema hii ulionipa siku ya kwanza, wiki ya kwanza ya Jumanne 2023. Ninaomba kibali chako kisiondoke juu yangu, ili unisaidie msimu wote wa majuma haya 52, iwe niko hapa au safarini au mahala popote. Ninaomba usinipungukie na uniongoze kile nachotakiwa kufanya kila iitwapo leo katika wiki, katika jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu unikumbushe pale nitakaposahau, unielekeze pale nitakapopotea njia, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajiweka wakfu leo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba utanitumia kwa ajili ya siku hii ya Jumanne kuyanena, kuyaomba, kuyasema yale unayokusudia katika ratiba yako, niyafanye kwa utukufu wa jina lako. Niongoze Roho Bwana, nisitumie akili zangu, maana imeandikwa, msizitumie akili zenu wala kuzitegemea. Naomba Bwana, katika hili unipe akili yako, unipe mawazo yako, ili mawazo Yangu, nipe njia zako, ili njia zako ziwe njia zangu, katika jina la Yesu. Maana iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti, lakini mwisho wake ni maumivu, lakini mwisho wake ni majuto, lakini mwisho wake ni uchungu. Imetosha Bwana, imetosha Bwana, miaka niliyopoteza, miaka niliyopoteza kwa kutoa nguvu zangu pasipo maana, pasipo faida. Nisaidie mwaka huu mara hii tu, ili Bwana niyatimize makusudi yako, niyatimize mapenzi yako, niyatimize yale uyatakayo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama vile Samsoni alivyokuomba Bwana, nikumbuke Bwana mara hii tu kwa ajili ya macho yangu mawili, ili nijilipizie kisasi kwa Wafilisti haya. Ninaomba Bwana mwaka huu nirejeshe nguvu zangu, nirejeshe maarifa yangu, nirejeshe akili yangu, nirejeshe uwezo wangu, nirejeshe macho yangu, nirejeshe mikono yangu, nirejeshe miguu yangu, niifanye kazi uliyoikusudia 2023. Nirudishie sauti yangu katika jina la Yesu, ili mapenzi yako nikayatimize katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisaidie Bwana, niwezeshe Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Hebu anza kuomba sasa katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Bwana kwa sababu ya kibali hiki, na kushukuru Bwana kwa sababu ya neema hii, maana umenichagua katika miongoni mwa watu wengi, umenichagua Bwana kutoka miongoni mwa watu wengi, ukanisimamisha Bwana, ili kwamba niyajue haya, niyasikie haya, niyatendee kazi haya. Ninakushukuru Bwana kunichagua. Umenichagua katikati ya ndugu zangu, umenichagua Bwana katikati ya mji wangu, umenichagua Bwana katikati ya familia yangu, katikati ya uzao wa tumbo la mama yangu, umenichagua mimi Bwana, ili kwamba nisimame mbele zako katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, kama vile umemchagua Musa mtumishi wako, ukamwambia awaongoze Israeli, awatoe kwa Farao, awapeleke mpaka jangwani, awaingize katika nchi ya Misri. Lakini Bwana Musa akakuomba, akakusihi Bwana kwamba ni kweli umemwambia awatoe watu hawa awapeleke kule unakotaka wapeleke, lakini akasema hukumjulisha mtu ambaye ungemtuma pamoja naye. Ninakusihi Bwana kwa damu ya mwanakondoo, rakapa ya mandororoshapa, nijulishe Bwana, nijulishe Bwana 2023 ni nani uliyenituma naye? Rakapa ya mandororoshatara, nijulishe Bwana, nijulishe Bwana, nijulishe Bwana, nani uliyenituma, nani uliyemtuma pamoja nami? Rekapa ya mandororoshataraba, rakapa ya mandororokomoshataraba. Ni kweli nimepata neema machoni pako, ni kweli Bwana nimepata neema machoni pako, lakini hukunijulisha, hukunijulisha Bwana ni nani atakaenda pamoja nami. Ni kweli umelitaja jina langu Adriano, ni kweli umelijua jina langu Adriano, unalifahamu jina langu, unafahamu mawazo yangu tokea mbali, lakini hukunijulisha ni nani nitakaenda pamoja naye. Nijulishe Bwana, nijulishe Bwana, nijulishe Bwana, nijulishe Bwana ni nani nitakaenda pamoja naye kwenye huduma hii ya injili inayobadilisha. Nijulishe Bwana, najua kazi ni ngumu, najua hii kazi inahitaji waliojitoa zaidi, najua hii kazi inahitaji waliojisacrifice zaidi, najua hii kazi Bwana inahitaji watu wenye moyo wa thabiti. Ninaomba Bwana nijulishe, nijulishe ni nani uliyenituma pamoja naye katika jina la Yesu Kristo, kama vile Musa ulivyomtuma na Joshua, na Joshua akawa bega kwa bega na yeye. Joshua alikuwa mvumilivu, hata Musa alipoenda mlimani akafunga siku 40 akamwacha Joshua mahali, lakini Joshua hakukata tamaa, Joshua hakukata tamaa, Joshua hakuacha kumsubiri Musa, Joshua hakumwacha Musa akiendelea kuwa mlimani. Joshua alimsubiri Musa mpaka amaliza muda wake wa maombi na Mungu, na ndipo akashuka wote. Lakini tazama ndugu yake Erikapashataraba Eliamandoroboshapa, ndugu yake Haruni aliyekuwa amemwacha na kusanyiko, amemwacha na kusanyiko.
Walimzidi nguvu walipomwambia wale watu waliobaki nao, tunatazama Musa hayupo, hayupo sasa, ni siku 40, hatujui nini kilichompata. Tutengenezee ndama aturudishe Misri, tutengenezee ndama tumwabudu aturudishe Misri. Na ndipo rekapa yenene mashetereba eriamataramashataraba erakapa yamandaba. Na ndipo Haruni akawasikiliza akawaambia, leteni hirizi, leteni hereni zenu, leteni mikufu yenu, leteni dhahabu zenu. Na ndipo akayeyusha, akatengeza ndama wa shaba, akamsomesha kama Mungu wa kuwarudisha kwenye nchi ya utumwa Misri. Ninaomba Bwana nipe watu ambao Bwana umetaka niende nao katika jina la Yesu, walio wavumilivu kama Joshua aliyevumilia wakati wote, wakati Musa anasema nawe. Rikapashanderia mama rakapa yamanderia mama mama eria makapa yamandorobo shataraba. Haya ni malango ya msimu mpya. Rekapaye rekapa yamandorobo rakapa yamandorobo baba. Haya ni malango ya msimu mpya. Hii ni wiki la kwanza, ni wiki la kwanza la lango ambalo ni mwaka mpya na mwezi mpya. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, nijulishe ni nani watakaoenda pamoja nami, ni nani uliyenituma nao. Rekapayerekeperia mandorobo eria mandera makapa ya baba. Ikiwa Bwana wamelazwa, waamshe wajitambue, waamshe wajifahamu. Ikiwa wamefungwa mahali, wafungue Bwana, wajitambue katika jina la Yesu. Ikiwa ndani ya mioyo kuna kusitasita, waondolee roho ya kusitasita. Ikiwa Bwana macho yao hayaoni sawasawa, waondolee ukungu ndani ya macho yao, ili wauone njia, waone sawasawa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rekapayeretaramandoro eriamatarabashataraba. Nijulishe Bwana ni nani uliyenituma naye kwenye kazi ya injili inayobadilisha, ni nani uliyenituma naye kwenye wito huu mkuu ulionipa, ni nani uliyenituma naye. Naomba Bwana kama kuhani mkuu wa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Musa alivyokuomba e Bwana, nawe ulimjulisha ukampa Joshua, ukamwambia Joshua mwana wa Nuni ndiye niliyemleta aende pamoja nawe kule nilikokutuma. Na ndiyo maana alikuwa anamchukua kila itwapo leo anapojitenga katika jina la Yesu. Tazama Mungu, ulimjulisha Yesu Kristo alipochagua wanafunzi 12, ulimjulisha ni nani ambaye ulimwambia aende pamoja nao, ingawa alikuwepo wanafunzi 12, lakini ukamwambia ya kwamba wako watatu, Petro, Yohana, Yakobo. Hao ndio ambao Bwana ulikuwa umekusudia waende pamoja naye. Ndio maana katika taabu walikuwa pamoja naye, katika raha walikuwa pamoja naye, walimsapoti, walimtia nguvu, walimuweka paye na mama. Hata Yesu alipokamatwa, Petro hakumwacha Yesu peke yake, alikuwa mpaka dakika ya mwisho. Ninakusihi Bwana, wainua akina Petro wa kizazi hiki, wainue akina Petro wa kizazi hiki, wainue akina Yakobo wa kizazi hiki, wainue akina Yohana wa kizazi hiki. Yohana alikaa mpaka mwisho, hata kwenye kisiwa cha Patmo hajakuacha Bwana. Mateso yote aliyoteswa na watu wasiomjua Bwana hakukuacha, aliendelea kukuamini, aliendelea kukutumaini, akatupwa kwenye nta, akatupwa kwenye kisiwa cha Patmo katikati ya dubu wakali, lakini hakuliacha neno lako. Naomba Bwana watengeneze watu wa hivyo, wainue watu wa hivyo wasiokuacha wakati wa taabu, wasiokuacha wakati wa majaribu, wasiokuacha wakati wa changamoto, wasiokuacha pale ambapo hawajaona mambo yakienda sawa, lakini wataendelea kuwa na wewe mpaka sana majira uliyokusudia. Maana yamkini umewatweza ili upate kujua, ili upate kuwajaribu. Yamkini umewatweza ili upate kuwajaribu, lakini hatujui hayo Bwana. Yamkini kuna mambo yanatokea kwetu, kumbe umetutweza upate kutujaribu, lakini kwa sababu hatukujui, hatuzijui njia zako, tumekata tamaa, tumelaumu, tumelalamika, tumewaambia wengine, tumetafuta mahala pa kutokea. Bwana, naomba neema yako kwenye nyumba hii, kwa watoto hawa, kwenye familia hii, kwa watu waliokuja kunywa maji mahali hapa. Ninaomba Bwana walete watu thabiti kwenye chumba hiki, kwenye kisima hiki, waje wanywe maji, waje wanywe maji, maana imeandikwa, rekapa ni nani aliye na kiu na aje kwangu anywe maji. Rekapa yerekapa, leta wenye kiu Bwana, leta wenye Kiu Bwana, wenye kiu na mapenzi yako, wenye kiu na wewe, wenye kiu na wewe Bwana, walete wenye kiu, walete wenye kiu kisimani, walete wenye kiu wanywe maji, walete wenye kiu Bwana. Umesema katika neno lako, reka pasheteria mama, aliye na kiu na aje kwako ili anywe maji, akinywa maji uliokupa yeye, yataburika chemchemi za uzima ndani yake. Omba Bwana, omba Bwana siku ya leo, naomba Bwana siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Rekapa yemendelea mama, tujulishe njia zako Bwana, tujulishe njia zako Bwana, tuonyeshe njia yako Bwana, tufundishe Bwana njia utakayo tuiendee, tufundishe Bwana njia unaotaka tuiendee, tufundishe Bwana, tufundishe Bwana, tufundishe vile Bwana utakavyo, vile Bwana uonavyo vyema. Tuko tayari kufundishwa na wewe. Tumeamua kukaa darasani, tunavunja mapenzi yetu ya mapenzi yako yatimie, tunavunja mapenzi yetu, tunavunja ujuaji wetu. Utujulishe Bwana, utujulishe Bwana mapenzi yako, utujulishe Bwana njia zako. Tunavunja mapenzi yetu, tunavunja mapenzi yetu. Naita damu ya Gethsemane, damu ya Gethsemane iliyomwagika Gethsemane kwa ajili ya kuvunja mapenzi binafsi ambayo Yesu alipoomba, jasho kama damu likadondoka katika nchi, kuvunja mapenzi ya mwili. Leo navunja mapenzi yangu, navunja mapenzi yangu, navunja vunja kiburi cha mwili, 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 kiburi cha uzima kikavunjike vunjike kwa damu ya mwanakondoo. Natamani Bwana kutembea katika njia zako, natamani Bwana kutembea katika mapito yako, natamani Bwana kutembea katika hatua zako, lakini kiburi kimeniponza. Kiburi Bwana cha mwili wangu kimenikosesha mema ya nchi. Leo navunja vunja kiburi. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nipunguze kujua kwingi, nikusikilize wewe. Rakapa yemene mama, nije tayari kujifunza. Iwe ni mwaka kwangu wa kujifunza, iwe ni mwaka kwangu wa kujifunza, ili Bwana nijue kumasta mambo yaliyo mbele yangu. Rekapa yerekatara, niko tayari kukaa darasani, niko tayari kujifunza zaidi, niko tayari kufundishwa zaidi. Nifundishe Bwana. Ulikaa na wanafunzi wako ukawafundisha miaka 3.5. Tazama Bwana, ni mwaka wa 3 huu wa huduma tangu imeanza, lakini najua kuna kipande kingine cha nusu. Nifundishe Bwana kumaliza darasa kama vile Shadraka, Meshaki na Abednego na wakina Danieli walienda Babeli wakafundishwa elimu ya Kikaldayo kwa miaka 3. Niko tayari kufundishwa Bwana, niko tayari kuwepo darasani Bwana. Navunja mapenzi yangu binafsi, mapenzi yako yakatimie. Nikae darasani nijifunze. Navunja kiburi cha mwili wangu, navunja kiburi cha nafsi yangu. Bwana, nitengeneze kama chombo chako tayari kwa ajili ya mapenzi yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya wito mkuu, kwa ajili ya wito mkuu. Maana najua Bwana kuna kitu umekusudia kukifanya mahali hapa kwenye kanisa hili, kwenye wito huu, lakini huwezi kufanya kabla hatujafundishika, hatujaelezekeka. Tufundishe Bwana kama vile Daudi alivyosema, Bwana nifundishe, nikapayamandala, nifundishe kuzijua njia zako, nifundishe katika njia nitakayoiendea, nifundishe Bwana kwenye huduma hii ya injili iliyobadilisha, nifundishe Bwana. Nimekuwa katika huduma mbalimbali, nimetumika katika huduma mbalimbali, nimekuwa chini ya upako mbalimbali, nimekuwa chini ya waangalizi mbalimbali, lakini umeniteua Bwana, umenichagua kama vile Yoshua ambavyo ulimchagua katika jina la Yesu, kama vile Daudi ulivyomchagua kumtoa kwa mzee Yese, ukamtoa kwa mzee Yese, ukamtoa kwa Sauli, hata kumsimamisha awe mfalme wa taifa. Ulianza kumfundisha mwenyewe ili asimame kwenye kile ambacho umemwitia, ili asimame kwenye kile ambacho umempaka mafuta kwacho. Bwana, umenipaka mafuta, nifundishe, nifundishe mwenyewe Bwana, nifundishe Bwana asubuhi, nifundishe mchana, nifundishe usiku, nifundishe majira yote, nifundishe Bwana, nionyeshe njia nitakayoiendea, ili kwamba nipate kukujua zaidi, nipate kukujua zaidi, nipate neema machoni pako, nipate neema machoni pa watu wote katika jina la Yesu, ili kwamba Bwana nikakukubalike, huduma hii ikakubalike, nikakubalike katika jamii ulionituma kwayo. Nifundishe nijue Bwana inavyopasa kuingia na kutoka, inavyopasa kuenenda, inavyopasa kutenda katika jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu Bwana, kila mmoja aliyoko mahali hapa, uliyempanda mahali hapa, uliyemweka mahali hapa, ili atumike mahali hapa, ili aende na upako.
Huu mahali hapa, mfundishe Bwana, mtengeneze Bwana, mnyooshe Bwana, mapito yake yanyooshe Bwana, maana ni mwaka wa kula unono katika jina la Yesu. Ekapasheteria mama mama, erakapasheteria mama mama. Rekapashataramandurubu, rakapayamanderiamandurubu, eriamateriamashataramandurubu, eriamandara mama mama mama. Nifundishe njia zako katika jina la Yesu, nikujue zaidi Bwana, nikujue wewe Bwana, nikujue wewe Bwana, nipate neema machoni pako. Rekapashata, nijulishe njia zako, nikujue wewe Bwana, nipate neema machoni pako. Rekapashataraba, nahitaji kupata neema machoni pako. Nikipata neema machoni pako, nitapata neema machoni pa watu wengine walionizunguka. Kama Bwana sijapata kibali na neema machoni pako, kwa watu wengine siwezi kupata neema. Nifundishe njia zako. Niko tayari kukaa darasani, niko tayari kujifunza, niko tayari kujifunza katika jina la Yesu. Nifundishe Bwana, nifundishe Bwana, nijue njia yako katika mwaka huu wa 2023. Nifundishe Bwana. Rekapa yerere shatara mama, iramandorobo shatara mama mama, iriamanderia mama mama mama, iriamateria maturubo shatara mama mama, irakapa ya mandorobo shatara mama mama, iramanderia mama mama mama, iriamakapa ya manderia mama mama mama, rekapa ya mandorobo sheteria mama mama mama,